Tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha dada yetu anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Tuweke mikono yetu pamoja, tumtie moyo anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Amen. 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 Karibu sana my sister. Tuambie majina yako, umetoka wapi?
Naitwa Jennifer na nimetoka Limuru.
Jennifer, tuelezee ushuhuda wako.
Ushuhuda yangu moja ni nilikuja hapa nikiota ndoto mbaya. Nilikuwa naota nikikimbizwa na ajali barabarani, nikiingia gari naona imeanguka, naona nimesurvive, alafu naona mostly nilikuwa naota nikiwa kwa daraja. Hapo nikitaka kuvuka naona gari zinakuja zinanigonganisha katikati. Na naona all of a sudden nimesurvive. Nikakuja nikaeleza anti yangu anaitwa Lilian, anahubiri katika kanisa. Akaniambia nikuje kwa hii kanisa nitaombewa na nitasaidika. Nikakuja mwezi wa pili na venye niliombewa nikaacha kuota hivyo. Na ya pili,
Amen. Amen. Hebu tuelezee hizi ndoto zilikuaffect aje katika maisha yako?
nilikuwa naona nikitaabika sana. Most of the time sikuwa nataka kwenda kulala, sababu nikilala nikienda kufika asubuhi nilikuwa nasikia nimechoka sana. Ama naona hata siwezi nikaeleza, although zilikuwa zinanisumbua sana.
Unaweza ukaelezea kwa utukufu wa Mungu, maana saa hii ushakombolewa na uko sawa kabisa. Hebu tuelezee zilikuaffect aje kwa undani.
Most of the time nikiamka kwama ni kwa nyumba, nilikuwa nasikia kama mostly nyumba inanuka damu. Alafu nasikia siko comfortable. Asubuhi nasikia sijalala vizuri, nasikia uchovu. Nikieleza mtu ananiambia unataka tu maombi. So mi nikakaa tu kwa muda mrefu bila kupata maombi. So venye nilieleza anti yangu akaniambia nikuje kwa kanisa yao na nitasaidika.
Na kutoka uombewe na mtumishi wa Mungu, saa hii maisha yako iko vipi?
Saa hii sijasikia sijaota vibaya.
Na maisha yako iko aje sasa?
Nasikia vizuri, naendelea vizuri.
Amen. Amen.
Ya pili,
Ushuhuda wa pili.
ushuhuda ya pili ilikuwa salary. So penye kwa kazini boss wangu asikizange mtu. So ikakuwa niko na challenge na pesa na mshahara. So nikaeleza mdogo wake akaniambia, usiende kueleza Mr. Kamau because itakuwa mbaya na itakuwa ngumu. Nikamwambia itabidi siku moja nimueleze. So nikaambia auntie yangu akaniambia hakuna kitu huwezi ezeweka, everything is possible. Nikamwambia na salary hiyo ikai petty. Akaniambia no, that is not petty. Kuja uandike, because that time ilikuwa the last thing kuandika kwa karatasi and that is the first thing that happened. So mi nikangoja, tumebaki kwa ofisi mimi na yeye, akaniambia, nikamwambia boss kuna kitu nataka kueleza. Akaniambia nini? No, usiniambie kitu, just go. Nikamwambia okay. So kama nikifungua ni mlango, akaniambia come, let me listen to you. Nikaenda nikamueleza. Sasa akaniambia nimekusikia. So hii mwezi ikiisha nitakuonesha venye tutafanya. Nikamwambia okay, unataka nikuongeze ngapi? Nikamwambia venye nilimwambia. Akaniambia okay, no problem Jennifer, and thank you for your good work.
Amen. Wow, tupigie Bwana Yesu makofi. Yaani kutoka dada yetu aombewa hata aliaminia salary iongezwe na ikaongezwa. Si huyu ni Mungu? Wow. Amen. Hebu tuelezee, kwani hiyo salary ulikuwa unapata ilikuwa itimizi kazi zako ama mambo yako ama ilikuwa aje?
Ilikuwa tu itimize sababu nilikuwa na responsibilities na hata hivyo nilikuwa na kazi mingi kwa hiyo ofisi. So mi nikaona juu watu wengine wamefutwa nikaachwa, let me try this, nimwambie hizi kazi zote ni mimi nimeachiwa, unaweza niongezea mshahara. So akaniambia venye nilielezea mdogo wake, akaniambia ukiambia Mr. Kamau hivyo mtakosana. So mi venye nilikuja hapa Tukaachwa na yeye kwa ofisi next ni Tuesday yenye ilikuwa inafuata. So mi venye nikasema wacha nipate nguvu sasa niende nimuongeleshe.
Amen. Amen. Na kwa saa hii kutoka uongezewe mshahara, mambo iko aje?
Mambo iko mzuri, although naomba Mungu hii madhabahu ikazidi kunitetea sababu nimeona ni madhabahu iko na baraka.
Amen. Yule Mungu aliyenena ukaacha kuota ndoto mbaya, ukaenda kazini ukapata kibali, atazidi kutenda katika maisha yako. Kaa katika njia zake, kuomba na kusoma neno, na ninajua ya kwamba ushuhuda wako utakuwa wa kudumu katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen.
On to our second testimony that comes from a sister by the name Jennifer. She resides here in Mlolongo, Kenya. And the nature of her first testimony is deliverance. She tells us that she had bad dreams of road accidents. And when she talked to one of her relatives who happened to be a member of this church, she invited her here. Our sister tells us that every time she had these bad dreams, it put her in a state of fear. She feared going to sleep every night. And every morning she could smell blood in her house. When she came here, the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty, after prayer by the servant of God, she tells us that from the month of February, she has not had any bad dreams anymore in her life. On to her second testimony, and the nature of her second testimony is God's intervention. Her sister tells us that she desired for a salary increase in her place of work. But it was not easy for her since her boss was not an easy person to talk to. But we thank God because of the grace upon her. She went and asked to meet the boss. And by the grace of God, he listened to her. And today, her salary was increased to God's glory. Put your hands better for Jesus.
Amen. Amen. Tunashukuru Mungu kwa ushuhuda wako. Enda na umuone Mungu zaidi. Amen.